Refresh.
And of course we have DUDUBAYA leo kwenye Refresh ya Wasafi TV, but oops, according to DUDUBAYA, jina lake sio DUDUBAYA tena, jina lake ni Konki Master. And to get more into that, nataka utueleze ni kwa nini umeamua kubadilisha jina lako na sio kujiita tena DUDUBAYA bali Konki Master, because tumeona hata Instagram pia umebadilisha.
Kuanzia sasa hivi situmii jina la DUDUBAYA toka Jumamosi, Jumapili na mpaka leo, na ndio maana hata akaunti yangu ya Instagram nimefuta DUDUBAYA TZ na imekuwa ni Konki 3 Master. Kwa hiyo sasa hivi naomba vyombo vya habari, waandishi wa habari, na sababu mtaani mashabiki wote wakikutana mimi wananiita Konki Master. Kwa hiyo sasa hivi jina official kabisa ambao kwenye YouTube channel yangu ni Konki 3 Master, Instagram Konki 3 Master. Kwa hiyo sasa hivi ni Konki 3 Master.
Lakini sasa ilikuwaje mpaka DUDUBAYA akaamua kuokoka?
Hakuna aliyenishawishi, na watu wengi wanaweza kasema labda jamaa amemrudia Mwenyezi Mungu. No, mimi sijamrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu sikukengeuka nikatoka kwenye barabara alioniumba Mwenyezi Mungu, nikazaliwa akanipangia pita njia hii. Kwa hiyo sikuwahi kutoka kwenye hiyo njia. Mtu aliyetoka kwenye njia aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye alikuwa ni muumini mzuri, akasaliti, labda akawa jambazi, akawa mwizi, akawa changudoa, akawa shoga, akawa tapeli, akawa ni mtu ambaye anamtumikia shetani, akawa mchawi pia, kwa sababu hakuna roho iliyoumbwa na Mungu ije kuwa mchawi duniani, iwe ije zulumati, awe iwe muuaji, iwe yenye roho mbaya, iwe na uchoyo na vitu. Hizi roho zinatokea duniani baada ya kupandikizwa na kuwa hivyo, sio Mungu aliziumba hivyo. Kwa hiyo maisha ni safari tunasema. Kwa hiyo unaweza ukawa ulikuwa umezaliwa kwenye dini, unaweza mtu akawa ni mchungaji, akawa mtu kalelewa katika maadili ya kidini, lakini kesho kesho kutwa kutokana na maisha na jamii aliyokutana nayo akawa jambazi. Unaweza ukakuta mtu binti tu kalelewa kwenye dini kabisa, ushanielewa? Baadaye kaenda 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 katika safari yake ya maisha kakutana na mabinti wengine ambao wao walishayumba tayari, wako na shetani, wakamshawishi naye akawa nini? Akawa changudoa. Kwa hiyo maisha ni safari, kuna hiyo biashara ya kuharibikiwa maisha hapo kati, na ndio mtu akiharibikiwa maisha akawa na shetani ndio anaweza karudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi maisha yangu yote toka shule ya msingi darasa la 3 mimi natumikia kanisani, nimeenda seminari Morogoro, mpaka niko hapa naimba mziki na niko na Mungu. Lakini juzi hapa nilisafiri nenda Tabora, nikawa Dodoma, nikarudi Dar. Kwa hiyo niligundua kuna vitu vinavyoendelea kwenye maisha yangu. Nikaona sasa hivi barabara yangu kama kuna taa zimezimwa, alafu kuna kuta zimewekwa ili nisifike, nisivuke kufikia fursa au neema alizozipanga Mwenyezi Mungu. Alafu pia nikaona kama maadui wengi sana wametanda hapo kati. Alafu kuna mashimo, kuna magogo, kuna mawe ili nisivuke, kuna miba. Kwa hiyo nifanye nini? Ndio mimi nikaamua kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, nikakimbilia kwa Yesu Kristo, sababu ndio namwamini. Lakini kuna binadamu akikutana na hali kama hiyo, na pia hata akiomba ushauri ataambiwa labda umerogwa, naenda kwa mganga. Na ndio maana wengi, most of people wanakimbilia kwa waganga. Lakini mimi nikakimbilia kwa Mwenyezi Mungu kwenda kuombewa, kusafishwa upya na Yesu, ili asafishe hiyo njia na pia aweke mwanga katika njia yangu. Kwa hiyo njia toka Jumamosi, Jumapili imewekewa rami na kila takataka zote zimeondolewa. Kwa hiyo na ina taa ambazo hazizimiki, ina mwanga kutoka mbinguni. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote mwenye kunigusa tena.
Kwa hiyo vipi kwenye upande wa kazi zako sasa za muziki? Ina maana sasa hivi tutarajie labda DUDUBAYA atakuwa anaimba gospel?
Kwa nini ile video ya Gongameza sidhani kama nitaishoot? Kwa sababu ile nyimbo ni ya starehe. Chege verse yake anazungumzia Dudu ameshalewa, ongeza pombe hapa. Kwa hiyo ile video itakuwa lazima pombe zionekane. Mabinti wavae sex kama wako club. Ushanielewa? Tukae mipombe imekaa hivi, yani ile nyimbo ni ya bata. Sasa kwa jinsi sasa hivi image yangu ilivyo na maisha mapya nilionayo, ile video siwezi kufanya. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa kwa mfano nyimbo kama Mwanangu Huna Nidhamu, Huna Nidhamu ni nyimbo yenye message, lakini bado niko kwenye jukwaa la Bongo Flava. Kwa hiyo muziki kama huo bado upo. Kwa hiyo naweza nikafanya muziki ambao haushawishi, hauchochei anasa. Sijui umeelewa vizuri. Na ndio muziki ambao nitakuwa nafanya.
Ila sasa umeacha kunywa pombe.
Ya, sinywi pombe. Sinywi pombe kabisa. Machizi wangu wale pale unaona wanakunywa pombe. So hayo ni maisha yao.
Lakini pia vipi sasa kwenye upande wa mahusiano, tutarajie labda DUDUBAYA pengine atastick na mwanamke mmoja na kuamua kufunga naye ndoa?
Harriet, tumezunguka Wasafi Festival mwaka jana, unioni nina biashara hizo za wanawake. Tumeenda Mwanza, wasanii wote ni mashahidi. Mimi sio mtu wa wanawake, hata machizi wangu wanaelewa mimi sio mtu wa kubadilisha wanawake. Mimi nikiwa na mwanamke maisha yangu yote ni yule yule mmoja. Tukija kuachana ndio nitatafuta mwanamke mwingine. Sijawahi kufunga ndoa, lakini nimekuwa na magirlfriend wanahesabika. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na mwanamke tukakata mwaka, miaka miwili, ni yule yule. Ushanielewa? Tukija kuachana ndio natafuta mwingine, lakini siwezi kuwa na mwanamke wangu ndani au nimemwacha Dar es Salaam, niko Mwanza, niko Mbeya, nikawa nahangaika na wanawake wengine. Hiyo sio staili yangu ya maisha. Na nafikiri hata siku moja tulikaa na Rayvanny. Rayvanny naye tabia yake, nampongeza sana yule mdogo wangu, tabia yake naye iko hivyo. Tumezunguka mikoa yote, ana time, lakini akirudi anaenda kwa Faivani hivyo.
But also cha mwisho ningependa kufahamu ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiuliza haya maswali, especially baada ya wewe kwenda public kuhusiana na wewe kuokoka na kumrudia Mungu. Sasa kuna baadhi ya matukio ambayo umekuwa ukiyafanya kipindi cha nyuma, kuna baadhi ya watu ambao ulikorofishana nao, uligombana nao, probably kuna watu ambao uliwakosea kwenye mitandao ya kijamii huko, ni vitu ambavyo vinazungumziwa. So baada ya wewe sasa kuokoka finally, hawa watu ambao uliwakosea umewaomba msamaha labda, kwa sababu we know ukiwa na Mungu inabidi uwe sawa pia na binadamu wenzako.
Mimi kugombana na watu sio tu nimegombana na watu kwenye media, ushanielewa? Hata kwenye familia kuna watu ambao niligombana nao kwenye familia, ushanielewa? Na sio tu mimi eti familia yangu labda nimegombana, familia zote tu unakuta unagombana na kakako kwa mambo haya, unagombana na dadako, una mdogo wako, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nishasamehe, ushanielewa? Kwa wale nishasamehe kwa wale walionikosea. Kwa mfano hata mtu kama Mange Kimambi, ushanielewa? Alitumika kunishambulia mimi kipindi kile za zile harakati, alitumika vizuri sana, akawa zinarekodiwa clip hapa za uongo na kweli, anatumiwa Marekani anazipost. Kwa mimi niliona kama Mange ni adui mkubwa sana, kwa sababu mimi na watoto, alafu unakuwa una post clip za uongo, lakini sijaongea naye, sina mawasiliano naye, lakini nishamsamehe mtu kama huyo. Pili, wale wengine walionikosea nishawasamehe wote, lakini watu wengi walikuwa wanatarajia nitaomba msamaha kwa wale watu niliowataja hawana malinda.
Yeah, ndio nataka nikuulize.
Wale niliowataja hawana malinda, kamwe sitaomba msamaha. Siwezi kumwomba msamaha shoga, siwezi kumwomba msamaha msagaji, siwezi kumwomba msamaha teja. Hata wale wasanii nilikuwa nawataja ni mateja wa unga, waache unga, siwezi kuomba msamaha.
Kwa nini?
Ninacho sasa nitaombaje msamaha? Kwa sababu wale wanachotakiwa kama mimi nikikutana nao, ninachotakiwa mimi ni kuwashauri waachane na huyo shetani. Shetani wa ushoga, usagaji na madawa kulevya. Hata nikutana kijana alikuwa ni mwizi jambazi, nitakaa naye, nitamshawishi aachane, arudi kwa Mwenyezi Mungu, azitie amri 10 za Mungu. Hiyo ndio kazi yangu. La kwa sababu mimi sijawakosea, nazungumza ukweli. Kwa sababu hali hii jamii tunavyoona hivi vitu vinaendelea kidogo kidogo, ndio vinazoeleka kwenye jamii na watoto wetu kuja kuona jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi siko tayari kuona jamii inaharibika. Kwa mfano sasa hivi kwenye mashule haya ya bodi ndio vijana wengi wanaharibika kule, na hakuna hata kiongozi wote wa serikali asiyelijua hilo. Wanajua watu wote, watoto wanaenda boarding wazima, wanarudi walishaharibika. Sasa tukae kimya. Alafu mimi siwezi kukaa kimya kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa kipaji, kanipa sauti. Nikiongea kwenye refresh sasa hivi inasikika dunia nzima. I have to use my voice kuwakilisha Mwenyezi Mungu kwenye kumtetea Mwenyezi Mungu na kukemea upuuzi wote unaendelea kwenye jamii. Kwa hiyo siwezi kukaa kimya.
Refresh.